Chepkorio katika kaunti ya Elgeyo Marakwet walipotoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Kelvin Kiptum. Wanariadha wengi wamemwomboleza Kiptum kama mwanariadha aliye na bidii, busara na wakfu na aliyekuwa na nyota iliyong'aa. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anazamia taarifa yake. Kiptum kama mwanariadha.
Bila shaka Kelvin Kiptum ameacha alama thabiti katika shoroba za wanariadha ulimwenguni. Macho yake yakitazamia tuzo, Kiptum alikuwa anashindana tu na wakati. Ijumaa ya leo, biwi la simanzi lilitanda katika ukumbi wa Chepkorio ambapo mamia ya wanariadha walifika kumwomboleza Kiptum, wengi wakimmiminia sifa tele.
Nilipata wakati wa kuwa naye karibu sana, akawa rafiki yangu sana.
As your star started to shine brightly, you also wanted to light the lamp for others.
Alipojiunga na chuo cha mafunzo cha Chepkorio, Kiptum alianzisha kambi ya mafunzo iliyowaleta pamoja wanariadha katika eneo hilo.
He used to walk barefoot just to go and train in Eldoret, where he could get a place to train because we don't have a place here.
Nyota yake Kiptum iling'aa kupindukia mwezi wa Oktoba mwaka jana alipovunja rekodi kwa kukimbia kwa saa 2 na sekunde 35 katika mbio ya masafa marefu nchini Chicago.
I'll never forget the chills he gave me as he crossed the finish line, setting the world record at the Chicago Marathon. And I quote, "I have still yet to feel pain in any marathon."
Kelvin would have written more epic chapters in the lustrous history of Kenyan and world athletics.
Kiptum alijikakamua katika siku na miezi zake za mwisho ulimwenguni akifanya mazoezi ya mbio za Rotterdam zitakazofanyika mwezi wa Aprili mwaka huu, ambapo alipania kuwa mwanariadha wa kwanza ulimwenguni kukimbia chini ya saa 2. Ila ndoto hii imezikwa naye Kiptum katika boma lake eneo la Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu.
Those who will be there in Paris to train hard, run tactically as a team, and bring the win back to Kenya in honor of our departed Kelvin Kiptum.
Wanariadha sasa wamesisitiza kuwa huenda kifo cha Kiptum tarehe 11 mwezi wa Februari mwaka huu kingeepukwa iwapo alikuwa na dereva au mlinda usalama, wakiitaka serikali kuwapa heshima ifaayo.
We put up legislations that fully takes care of their heroes, of these heroes, now and in the future.
We have initiated together with Athletics Kenya a pension scheme where our athletes can save voluntarily while active and can draw from that while in retirement.
Kwa wanariadha, Kiptum aliishi kama shujaa na atasalia kuwa shujaa hata baada ya kifo chake, na jina lake litasalia katika kitabu cha historia ya wanariadha bora ulimwenguni. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.